Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Jumamosi ya leo alfajiri hii njema ambao Bwana ametupa neema ya kukutana tena pamoja. Leo ni tarehe 30 mwezi huu wa sita, siku ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa sita, na ninadhani ni jambo jema kabisa tukaitumia siku hii ya leo kumshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo amekuwa pamoja nasi. Tukamshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo ametenda katikati yetu. Tukamshukuru Mungu kwa ulinzi wake. Haijalishi ulipita katika mapito gani katika mwezi huu wa sita, lakini ni vizuri sana ukawa na muda mzuri wa kumshukuru Mungu na ukapate muda mzuri wa kumpangia Mungu dua zako kwa ajili ya mwezi wa saba ambao uko mbele yako. Ni jambo jema kumshukuru Mungu. Nusu ya mwaka umeimaliza. Nusu ya mwaka tumeimaliza. Kwa nini tusiwe na nafasi ya kumshukuru Mungu? Maandiko yanasema kwamba tumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana ni mapenzi yake. Kwa kila jambo ambalo linatutokea ni mapenzi yake. Na mimi ningekuomba msikilizaji wangu, hebu tumia nafasi ya Jumamosi ya leo tarehe hii 30 kumshukuru Mungu kwa yote ambayo amekuwa pamoja nawe katika mwezi huu mzima. Tumia nafasi hii kumshukuru Mungu kwa yote, halafu ukampangie Mungu dua zako kwa mwezi wa saba ambao uko mbele yako. Ninaomba msikilizaji wangu, ungana pamoja nami katika Jumamosi hii ya leo kumwambia Mungu shukurani. Tumshukuru Mungu kwa yote ambayo ametutendea katika mwezi huu wa sita. Ningependa niweze kusema na wewe msikilizaji wangu, lakini pia nipande mbegu hii ndani yako. Nabii Ayubu katika sura ya 38 kitabu cha Ayubu mstari wa 12 anasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake? Ninataka niseme hiki kabla sijaingia kwenye somo la leo na kukwambia maombi ambayo ninatamani tutembee nayo katika siku ya leo, kwamba maombi ya asubuhi ni maombi muhimu sana. Kama Nabii Ayubu anavyosema, alfajiri unaweza ukampangia Mungu dua zako vizuri. Alfajiri unaweza ukaitengeneza siku yako. Alfajiri unaiweza ukaiambia mbingu na ardhi nini unachotaka kiwe katika maisha yako ya siku hiyo. Sikiliza, anasema hivi: je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake? Umesema nini kwa ajili ya siku yako? Unataka kusema nini kwa ajili ya siku yako ya leo? Unataka kumwambia Mungu nini kwa ajili ya Jumamosi yako ya leo? Katika siku yako unataka kumwambia Mungu nini? Jifunze kuwa na maombi ya alfajiri. Jifunze kuwa na faraga na Mungu kwa maombi ya alfajiri. Utaona faida kubwa sana ya kukutana na Mungu kupitia kwenye maombi ya alfajiri, maana utaweza kuitengeneza siku yako vizuri kupitia katika maombi haya. Jumamosi ya leo nataka nikuletee ujumbe wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani yangu kwa ajili ya maombi yetu ambayo ninataka tutembee pamoja katika siku hii ya leo. Ujumbe huu unatoka kwenye kitabu cha Marko sura 11 mstari wa 20 mpaka wa 26. Mungu anahitaji tumuombe kwa imani. Mungu anatamani tumuombe kwa imani. Marko sura 11 mstari wa 20 mpaka wa 26. Bwana Yesu anasema, na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamtasamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Baba, ninakushukuru. Nakushukuru sana Roho Mtakatifu kwa neema yako ya kipekee kunikutanisha pamoja na msikilizaji wangu huyu, na unapoenda kusema ujumbe huu wa kinabii ambao umeweka ndani ya moyo wangu kwa ajili yake na kwa ajili ya kanisa lako. Nakushukuru sana Roho Mtakatifu kwa neema hii ya kipekee kabisa. Sisi ni nani hata utupe neema ya uhai na uzima, ili Mungu tukapate kukutana pamoja na wewe na kukutumikia katika Jumamosi hii njema. Baba yangu, ninakushukuru kwa sababu uko tayari kutufundisha. Baba yangu, ninakushukuru kwa sababu uko tayari kutuongoza. Baba yangu, ninakushukuru kwa sababu uko tayari kututia nguvu kwa ajili ya utukufu wako. Sema nami, sema na mtumishi wako huyu anayenisikiliza, na Bwana tuko tayari kusikia kutoka kwako. Sifa zote na utukufu ninakurudishia wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, nimesema ya kwamba moja ya kitu ambacho Mungu anataka tukifanye katika maombi yetu ni kuhakikisha tunamuomba kwa imani. Lakini tunapozungumza habari ya imani, tunaweza tukawa na maswali mengi sana kwamba imani ni nini? Mtumishi wa Mungu, mwandishi wa kitabu cha Waebrania katika sura ile ya 11 anaweka msingi wa imani ni nini. Anasema ya kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na mwandishi wa kitabu hiki cha Waebrania anazungumza vitu vingi sana kwa habari ya imani. Kitabu hiki cha Waebrania sura 11 kimezungumza mambo mengi sana kuhusu imani. Anazungumza mambo mengi. Anazungumza jinsi ambavyo Abeli alivyomtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko kaka yake Kaini, na akasema kwamba dhabihu ile iliendelea kunena hata pale Abeli alipokuwa amefariki. Ukisoma kwenye kitabu hiki inamzungumzia mtu ambaye anaitwa Henoko, jinsi alivyokuwa ametembea kwa Mungu kwa haki na kwa utakatifu hata hakuweza kufa. Lakini katika kitabu hicho hicho inazungumza habari za Nuhu kwamba alijenga ile safina kwa imani. Inamzungumza mtu ambaye ni mama wa mataifa anaitwa Sara, ambaye inasadikika, ambaye Biblia inasema kwamba alipokea uwezo wa kuzaa mtoto kwa imani. Biblia inazungumza watu wengi ambao walishinda vita kwa imani. Inawazungumza akina Shadrach, Meshach na Abednego walivyoshinda ule moto kwa imani. Inawazungumza akina Daniel walivyoshinda vita kwa imani. Inawazungumza watu wengi sana ambao walishinda vita hivi kwa imani. Sasa unaweza ukajiuliza, imani ni nini? Imani ni nini? Nimesema mtangulizi wa kitabu hiki cha Waebrania anasema ya kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tena anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa nini? Kwa maana anasema mtu anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Mpendwa msikilizaji wangu, ni muhimu sana tunapoenda kumwomba Mungu tuamini kwamba kile tunachomuomba Mungu atatupa. Hiyo ndio inaitwa imani. Huko ndiko kumwamini Mungu. Tumwamini kwamba kile tunachomuomba hakika Bwana atatupa. Sasa hili ni jambo ambalo ni muhimu sana. Kila mtu anayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Mungu ampe neema ya imani. Lakini si tu kuwa na imani, ni kuomba pia kwamba Mungu aendelee kumsaidia imani yake ikue. Somo la imani ni pana sana. Sio rahisi nikaweza kulisema kwa mapana yake katika siku hii ya leo. Lakini yatosha niseme ya kwamba imani ni kuwa na hakika ya kile ambacho tunakiomba mbele za Mungu, ya kuwa na hakika kwamba Kile tunachomwomba Mungu basi atatupa. Bwana Yesu mwenyewe alisema katika Mathayo sura 21 mstari wa 22 akasema, na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Hii ndiyo imani ya kwamba tunapomwomba Mungu tujue kwamba yeye atatupa. Mungu si Mungu mpumbavu aseme kwamba kile tunachomwomba atatupa halafu asitupe. Huyo Mungu asingestahili kuabudiwa. Msikilizaji wangu, tunapoenda kumwomba Mungu kwa ajili ya maombi yetu, tuamini kwamba Bwana atatutendea. Mungu asingetuamuru kufunga, basi asingetupa kitu ambacho tunaenda kumwomba. Lakini yeye anafahamu tunapofunga na kuomba, tunapomuomba jambo fulani, tukiamini Mungu atatupa. Mungu atatupa kile ambacho tunamuomba. Maana yeye amesema tunapoenda kumtafuta yeye, tuamini kwamba yeye yupo, tena anawapa thawabu wale wamtafutao. Mtumishi wa Mungu, Mtume Yakobo katika kitabu chake cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6 anasema hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, naombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Sikia msikilizaji wangu, maneno ya Mungu yanasema ya kwamba tunapomwendea Mungu lazima tumwendee kwa imani, tuamini ya kwamba atatupa kila anachotupa. Tena maandiko yameweka wazi kabisa ya kwamba Mungu ni Mungu mkarimu, ni Mungu mwenye upendo, anatoa kitu pasipo kukemea. Yeye sio bahili, anatoa chochote tunachomuomba Mungu anatupa. Hakika Mungu anatupa. Mpendwa msikilizaji wangu, ngoja niseme jambo hili, ngoja nikupe ushuhuda wa mama huyu. Mama mmoja ambaye mwaka jana alikuwa akipita kwenye nyakati ngumu sana za kiuchumi kwenye familia yake. Yeye mwenyewe katika maisha yake akiwa amekaa kwa muda mrefu pasipo kupata neema ya kupata mshahara kwenye eneo lake la kazi, kwa sababu ofisini kwake walikumbwa na msukosuko wa kiuchumi. Kwa hiyo kwa miezi mingi alikuwa hajawahi kupokea mshahara, na kwa kweli ofisini kwake hali ya uchumi ilikuwa ni ngumu kiasi kwamba hakukuwa na uhakika wa kuendelea kufanya kazi mahali pale. Lakini wakati huo huo anahitaji kula, anahitaji kuvaa, anahitaji kuendesha maisha kwenye familia yake. Mume wake hana kazi. Maisha yalikuwa magumu sana kwa mama huyu. Mama huyu alivyonitafuta na kunililia, nikamwambia, mama, hebu mwamini Mungu. Mwamini Mungu pamoja nami, tukamwombe Mungu tuone jinsi ambavyo Bwana ataenda kufanya kwa ajili yako. Tukaanza kuomba kwa ajili yake. Tukaanza kuomba. Unajua msikilizaji wangu, huwa ni kawaida kwenye familia nyingi, huwa ni kawaida kwenye ndoa nyingi. Watu wanapokosa fedha huwa ni chanzo cha mgawanyiko katika ndoa. Ndoa yote ambayo inakosa fedha huwa ni mgawanyiko mkubwa sana. Mama huyo alipita kwenye kipindi kigumu sana, lakini nikamwambia muamini Mungu ya kwamba anaweza kuingilia katika jambo hili. Tukamwomba Mungu kwa ajili ya mama huyu. Tukamwomba Mungu, tukaomba mwezi wa kwanza, ilikuwa ni mwezi wa 11 alivyonitafuta. Tukaomba mwezi wa 12, mwezi wa kwanza Mungu akaanza kufungua milango kwenye eneo lake la kazi. Mwezi wa pili Mungu akafungua mlango kwa ajili ya mume wake, akapata kazi, akaanza kumtendea jambo. Mama huyu akaendelea kumwamini Mungu pia kwamba Mungu ataenda kuingilia kati pia kwa ajili ya maisha yake. Tukaendelea kuomba, Mungu akaendelea kumfungulia milango, akamfungulia milango, akaanza kuita kwenye interview. Mimi nilimwambia omba kazi, omba kazi kwa kadiri uwezavyo. Mama yule akaomba kazi, tukawa tunaziombea barua zile za application, tunaziombea, tunaombea zile barua za kuomba nafasi za kazi maeneo mbalimbali. Aliomba mama yule kazi maeneo mengi sana. Kuanzia mwezi wa tatu, mama yule alianza kuitwa kwenye interview kama mvua zinavyonyesha. Leo alikuwa akienda kwenye interview hii, kesho akienda kwenye interview hii, na Mungu alivyokuwa mwema, mwezi wa tano na wa sita ndipo majibu ya interview zake zikaanza kutokea. Mama huyu alipata nafasi za kazi tatu, Na hata wakati mwingine hana namna ya kwenda sasa kujua wapi aenda akafanya kazi, wapi akatae, kwa sababu hajui ofisi hii maslahi yake yakoje na hii maslahi yake yakoje. Lakini alimwamini Mungu kwa miezi takriban 8, tukifunga na kuomba na kuomboleza mbele za Mungu. Ninakumbuka mama huyu nyakati zingine alilia jinsi alivyokuwa akipita kwenye shida, jinsi ambavyo alikuwa akipita kwenye taabu. Wakati mwingine hata nauli ya kwenda kazini alikuwa hana, wakati mwingine hata fedha ya chakula hana, wakati mwingine hata fedha ya kununua umeme hana. Mama huyu alikuwa akilia, lakini nilimwambia muamini Mungu pamoja nami. Nilimwambia muamini Mungu pamoja nami katika hili, utamwona Mungu akiingilia kati na kufanya. Mpendwa msikilizaji wangu, ninataka umwamini Mungu nawe katika maombi yetu Jumamosi ya leo. Nataka umwamini Mungu pamoja nami Jumamosi ya leo ya kwamba Bwana ataenda kufungua milango, lakini tuamini ya kwamba yeye ataenda kukutana na mahitaji yako. Tumwamini kwamba Mungu ataenda kukutana na mahitaji yako tunapoenda kumwomba. Yesu mwenyewe alisema ya kwamba amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo yeye pia atazifanya, na amna kubwa kuliko hizi atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Huwa sichoki kumwomba Mungu jambo liwalo lolote, ikiwa ni kubwa, ikiwa ni dogo, sichoki kumwomba Mungu kwa sababu ninajua iko siku ataenda kulitenda. Ninajua kwamba iko siku Mungu itafika atalitenda, lakini inabidi kuvumilia, inabidi kuwa na uvumilivu, inabidi kuwa na imani ya kwamba hiki ninachomwomba Mungu atafanya. Itabidi mpendwa msikilizaji wangu, uungane pamoja nami Jumamosi ya leo kumtumaini Mungu ya kwamba yeye aweza kufanya kila ambacho tunamuomba. Yeye aweza kujibu maombi yetu. Amini pamoja nami msikilizaji wangu ya kwamba Bwana anaweza kufanya kile ambacho tunamuomba. Anaweza kutimiza maombi yetu tunayomlilia mchana na usiku. Mungu anaweza kutimiza. Ninaomba Jumamosi ya leo, hebu ungana pamoja nami tukamlilie Mungu tena. Mimi sifahamu wewe una maombi gani, lakini mimi ninayo maombi ambayo nitakushirikisha baadaye. Lakini asubuhi ya leo ninataka nikaombe na wewe ambaye kweli unajiona kabisa ya kwamba imani yako ilikuwa imepungua. Imani yako mbele za Mungu ilikuwa imepungua. Yamkini umekuwa ukimwomba Mungu mambo mengi halafu alikuwa hajayatimiza. Yamkini ulikuwa umemwomba kwa miaka mingi lakini ulikuwa hujatimiza. Hebu usiogope mpendwa msikilizaji wangu. Yatafakari maisha ya baba yetu wa imani Ibrahimu, ambaye alimwomba Mungu sana, lakini Mungu alimkumbuka katika uzee wake na akampa mtoto Isaka akiwa na umri wa karibu miaka 100. Mimi na wewe ni nani? Tumemwomba Mungu kwa miaka mingapi? Tumemwomba Mungu kwa miaka mingapi mpaka tuchoke? Kwa nini tuchoke mapema hivi? Kwa nini tukate tamaa mapema hivi? Kwa nini turudi nyuma mapema hivi? Hata watu wengine wameacha wokovu kwa sababu waliona Mungu hajajibu maombi yao, kwa sababu waliona Mungu hajashughulikia jambo fulani. Mpendwa msikilizaji wangu, ninataka Jumamosi ya leo nikaombe kwa ajili yako ambao unaona imani yako imepungua, imerudi nyuma na ulikuwa umeacha hata kuomba. Nataka nikakuombee. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, nakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako huyu ambaye alikuwa amekata tamaa, alikuwa amerudi nyuma, akatindikiwa na imani. Baba, majaribu ni kama moto, wakati mwingine yanatuzidia, wakati mwingine tunatindikiwa na imani. Lakini Baba, kama ulivyomwombea mtumishi wako Petro, ukamwambia kwamba nimekuombea imani yako isitindikiwe. Baba, ninamwombea msikilizaji wangu asubuhi ya leo. Ninaomba Mungu, ninaiombea imani yake isirudi nyuma. Ninaiombea imani yake asitindikiwe. Ninaomba Mungu umuongezee imani. Wanafunzi wako walikuomba ya kwamba Bwana tuongeze imani. Ninaomba Baba yangu wa mbinguni, nami Jumamosi ya leo muongezee imani mtoto wako huyu. Muongezee imani akakutumaini katika mazingira ya wao yote. Mazingira mengine Baba ni magumu, lakini Mungu unaweza kumwezesha. Wewe ulianzisha imani ndani yake, Mungu utaendelea kuikuza na kuendelea kuikamilisha kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ninakushukuru. Tembea nasi tunapoenda kutafuta uso wako katika maombi Jumamosi ya leo. Ninaomba Mungu ukapate kumtia nguvu mjoli wako huyu. Neema yako Bwana ikaendelee kuzidi sana katika maisha yake kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Msikilizaji wangu, sijajua Jumamosi ya leo una maombi gani ambayo unatamani kunishirikisha. Ninaomba kama utakuwa na maombi yoyote, hebu nishirikishe nami nitaenda kuomba kwa ajili yako.
Lakini mimi ningependa kukuombea, kukushirikisha ombi langu ambalo ningependa ukaungane pamoja nami Jumamosi ya leo kuniombea. Ninaomba uniombee ya kwamba Bwana akaendelee kunifunulia yale yanipasayo kwa ajili ya utukufu wake. Anifunulie yale yanipasayo kwa ajili ya utukufu wake. Anifunulie kujua ni nini yaliyo mapenzi yake. Anifunulie, ayafumbue na macho yangu ya rohoni. Hebu ungana pamoja nami kuniombea ombi hili. Lakini pia ukiona linapendeza machoni pako, omba nawe kwa ajili ya ombi hilo, kwamba Mungu atufumbue macho yetu ya rohoni, tukaweze kuona na kujua ni nini atupasao kuyatenda kwa ajili ya utukufu wake. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako tunapoenda kuomba sasa kwa ajili ya siku hii njema kwa masaa ya 12. Wewe utakaye kuwa tayari kuungana pamoja nami kwa ajili ya maombi haya katika Jumamosi ya leo. Mungu uliye hai na Baba Bwana wangu Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu. Nakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu wa neno lako Bwana. Ninaomba ukaukuze ndani yake. Lakini mtumishi wako huyu anapoenda kuungana pamoja nami Jumamosi ya leo kutafuta uso wako, ninaomba Roho Mtakatifu ukatutie nguvu kila mmoja wetu, ukatufumbue macho yetu ya rohoni, ukatusaidie Mungu mwaminifu kutembea katika kusudi lako katika siku njema Jumamosi ya leo tunapoenda kufunga na kuomba. Kila mtu ambaye ataenda kufunga na kuomba kwa masaa ya 12, Mungu ninaomba ukampake mafuta. Baba ninaomba ukamtie nguvu. Mungu ninaomba ukamuimarishe, ukamsaidia kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante kwa ajili ya huyu ambaye amekosa nafasi leo. Ninaomba umpe neema siku ya kesho Jumapili, tukaungane pamoja naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Msikilizaji wangu, tunapoenda kufunga hatuendi kushinda njaa. Hapana. Ninataka uhakikishe unapata muda wa kuomba. Upate muda pia wa kumtafakari Mungu kwenye maandiko yake. Pata muda wa kukaa na Mungu kwenye maombi. Jitafutie muda. Asubuhi hii kama utakuwa na nafasi, pata muda wa kuomba. Mchana ukiwa na nafasi, pata muda wa kuomba. Jioni hakikisha unapata muda wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi yako ambayo umekuwa nayo leo. Pata muda wa kuomba. Jinyenyekeshe mbele za Mungu, utaiona neema ya Mungu ikitembea juu yako kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Ninakuombea neema ya Mungu ikapate kuwa juu yako, Bwana akakutangulie, utukufu wake ukakulinde katika Jumamosi ya leo, kila mahali unapoenda kupita, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama utakuwa na jambo lolote ambalo unataka kunishirikisha, namba zangu ni 0758 443873, 0758 443873. Ni mimi mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu, nakutakia baraka za Mungu Jumamosi ya leo. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki.